Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amefungua vikao vya mkutano wa siku 3 wa Jumuiya za Tawala za Mitaa Tanzania ALAT Taifa, ukiwa ni mkutano wa 37 unaofanyika jijini Arusha. Katika hotuba yake, Makamu wa Rais amewataka wajumbe wa mkutano huo ambao ni viongozi kutoka katika halmashauri zote nchini na uongozi wa jumuiya hiyo katika mikoa kuelekeza nguvu katika uimarishaji wa misingi ya kuwahudumia wananchi kwa halmashauri zote kuzingatia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa wakati, weledi na ubunifu mkubwa, huku akikemea vitendo vya matumizi mabaya ya fedha za umma katika miradi hiyo na kuzitaka halmashauri hizo kujibu hoja zote za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili kufanyia maboresho katika mapungufu yote yaliyoibuliwa.
Hoja zote za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali zijibiwe kwa ukamilifu. Jambo la pili ni umuhimu wa kuongeza nguvu katika ukusanyaji wa mapato na kudhibiti uvujaji wa mapato. Baadhi ya mafanikio tunayoshuhudia nchini kote ni matunda ya matumizi mazuri ya fedha tunazokusanya kutoka kwa wananchi ambao sehemu kubwa ni wale wa kipato cha chini.
Kufuatia malalamiko ya halmashauri mbalimbali dhidi ya wakala wa ufundi, ujenzi na umeme nchini TEMESA kutoza gharama kubwa ya matengenezo ya magari huku ufanisi ukiwa mdogo, makamu mwenyekiti wa ALAT Taifa, meya wa Mwanza Mheshimiwa Sima Constantine Sima ameiomba serikali kuruhusu halmashauri nchini kuwa na karakana zake. Mheshimiwa Sima pia amewasilisha kwa makamu wa rais ombi la ALAT Taifa kwa serikali kuongeza posho za waheshimiwa madiwani.
Kutokana na gharama kubwa za matengenezo za TEMESA zinazoongeza mzigo wa madeni makubwa halmashauri, tunaomba halmashauri zetu zipewe ruhusa ya kuanzisha karakana za matengenezo ya magari yao ili kupunguza gharama ya matengenezo ya magari. Mamlaka ya serikali za mitaa zimekuwa zikitozwa gharama kubwa za matengenezo na TEMESA, lakini ufanisi wa matengenezo umekuwa hafifu na hivyo kupelekea magari mengi kushindwa kutoa huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwetu sisi halmashauri au serikali za mitaa, TEMESA bado ni mzigo. Mfano, zipo halmashauri ambazo zina changamoto hususan za upatikanaji ya wazabuni au TEMESA yuko katika halmashauri ile lakini hana uwezo wa kuweza kutengeneza magari. Nitoe mfano mmoja. Unaweza kukuta gari inatokea TEMESA kutoka mkoa wa Sumbawanga, TEMESA kutoka Sumbawanga wanashindwa, inabidi wa direct watu wakafanye service Mbeya. Zaidi ya kilomita 350 mtu anaenda kufanya service. Kurudi anapokuja kufika ni zaidi ya kilomita 700 ameenda kufanya matengenezo ya magari. Hii ni kuondoa tija na kuendelea kuipa mizigo halmashauri. Pamoja na juhudi kubwa na jitihada kubwa zinazofanywa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunadhani sasa ni wakati mwafaka wa kutizamwa upya maslahi ya waheshimiwa madiwani, wakurugenzi na viongozi wote wa serikali za mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya hususan kwenye kuboresha na kupandisha mishahara na kazi nyingi ambazo zinaendelea. Ipo miradi mingi ya kimkakati inayoendelea kufanyika, zote ni juhudi kubwa sana za Mheshimiwa Rais. Leo katika kundi la waheshimiwa madiwani ni zaidi ya miaka 12 iliongezwa 100,000 na kufikia 350,000. Naona ni vema sasa serikali ikaangalia namna sahihi au namna nzuri ya kuweza kusaidia kuboresha na kutengeneza tija. Lakini pia katika kundi jingine la wakurugenzi, kati ya mshahara au marupurupu ya mkurugenzi na mkuu wake wa idara tofauti ni 100,000 tu.
Kufuatia hilo, makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango ameitaka TEMESA kujitathmini katika utekelezaji wa majukumu yake na kumwagiza waziri wa ujenzi na uchukuzi kuunda timu maalum itakayoangalia utendaji kazi wa TEMESA na kutoa taarifa. Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, pia anajibu ombi la ALAT Taifa kuhusu posho za waheshimiwa madiwani kwa kuielekeza Wizara ya TAMISEMI kulifanyia kazi swala hilo kwa ajili ya utekelezaji.
Ninaitaka TEMESA kwanza ijitathmini katika utekelezaji wa majukumu yake.
Ninamwagiza Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi aunde timu itakayoangalia utendaji kazi wa TEMESA, zikiwemo gharama za huduma ambazo zinatolewa na TEMESA. Alafu baada ya hapo ndipo tutafanya uamuzi wa msingi kama serikali turuhusu halmashauri basi kuwa na karakana zake yenyewe. Kuhusu posho na stahili za madiwani, wakurugenzi na watumishi wengine wa halmashauri. Sasa katika swala hili, na bahati nzuri imeelezwa hapa jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais kuboresha maslahi na mishahara ya watumishi wa umma. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, hebu kalifanyie kazi na kuishauri serikali ipasavyo.
Katika hatua nyingine, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Angellah Jasmine Kairuki amezitaka halmashauri zote nchini kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato kama ilivyokusudiwa na kwa malengo yaliyowekwa na serikali, huku akizitaka halmashauri hizo kuongeza vyanzo vipya vya ukusanyaji wa mapato.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutaendelea pia kushirikiana na halmashauri zetu kubuni vyanzo vipya vya mapato, lakini zaidi pia kuona ni kwa namna gani pia na wao wataweza kuwa na mapato makubwa zaidi kwa ajili ya kusaidia halmashauri zetu, lakini vile vile kusaidia watumishi wanaofanya kazi katika halmashauri, lakini vile vile kuona ni kwa namna gani pia tutaendelea na sisi kuwa ni chachu na tija katika kupokea wawekezaji katika maeneo yetu na wafanya biashara, ili kuweka mazingira mazuri zaidi ya biashara na uwekezaji, ili tusiwe sisi wenyewe ni kikwazo cha kuweza kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nipende kuelekeza viongozi wetu walioko hapa katika kipindi kilichosalia cha kufunga mwaka, kila halmashauri, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaitoa rai kwao wakaweka mkakati wa kuhakikisha wanakusanya mapato ya ndani. Tuliweka lengo la mwaka ili kuhakikisha kwamba wanaifikia bajeti hiyo. Tuliweka lengo la trilioni 1.01 na kwa sasa tunaendelea kuwafuatilia, na naamini kila Ijumaa sasa mnajua tunaelekea upande gani, na kwa kweli hicho kitakuwa ni kipimo kikubwa sana cha kuangalia uongozi katika mamlaka zetu za serikali za mitaa.
Awali, meya wa jiji la Arusha, mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha na mjumbe wa kamati tendaji ALAT Taifa, Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe, kama mwenyeji wa mkutano huo, alimkaribisha makamu wa rais jijini Arusha na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa ALAT Taifa katika jiji hilo la kitalii.
Karibuni sana katika jiji la Arusha. Jiji la Arusha ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini jiji la Arusha pia ni makao makuu ya Posta ya Afrika, ni lango la wageni kuingilia kwenye hifadhi zote za utalii zilizopo kaskazini mwa Tanzania na vivutio mbalimbali. Kwa hiyo niwakaribishe sana, mjisikie mko nyumbani. Waheshimiwa wageni waalikwa, pia karibuni sana. Kwa pamoja tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais kwa jiji letu la Arusha amefanya mambo mengi makubwa, lakini kubwa kuliko yote ni ile uzinduzi aliofanya katika ukumbi huu, uzinduzi wa ile filamu yake maarufu ya The Royal Tour alifanyia mahali hapa, na baada ya pale jiji la Arusha wageni wamefurika wa kutosha sana, kuna wageni wengi sana, na hii imepelekea mapato ya jiji letu la Arusha kuongezeka mara mbili. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi,